Matumaini yangu mzima wa afya, mtazamaji wa television Tumaini, popote pale unapoendelea kutazama Tumaini TV. Karibu katika kipindi cha Tumaini Jipya, kipindi ambacho kinaendelea kutupa matumaini, lakini pia kutuweka katika mstari mzuri, mstari ulionyooka katika swala zima la maadili. Tunaangazia swala zima la maadili na siku ya leo mtazamaji, tunaangalia mambo gani ambayo jamii haijagundua kuwa haya yapo kinyume na maadili yetu. Haya tukifanya hivi ni mmomonyoko wa maadili, lakini jamii haifahamu. Ndani ya studio siko peke yangu, kama ilivyo kawaida, ninaye mama
Anita Mtasiwa Kiwele.
pamoja naye mwanasaikolojia
Semeni Lukaga, mtaalamu wa masuala ya afya ya akili, mkufunzi na mnasihi.
Haya, mtazamaji, moja kwa moja tunakukaribisha uwe nasi mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Moja kwa moja tuanze na mama Mtasiwa. Ladies first, si ndio jamani?
Yeah.
Pamoja na mwanasaikolojia anasema kwamba alianza kuumbwa Eva.
Adam.
Adamu, si ndio? Alafu Eva akatolewa tu kwenye ubavu wake.
Labda huu upendeleo sasa wa kidunia tunasema basi kwa sababu sisi tuliwahi, basi ngoja huyu huku sasa awe anawahi yeye.
Aha.
Anaonea huruma.
Lakini pia wanasema hakuna kama mama katika maisha, lakini na baba ni baba, hakuna kufananisha.
Ndio, of course. Yeah.
Haya, moja kwa moja tunaanza na mama Mtasiwa. Hebu tuyatazame ni mambo gani hayo?
Mambo la kwanza kabisa, yaani kuto kutumia taaluma katika kiwango kinachotegemewa. Kama ni mwalimu ana kiwango, mwanasheria ana kiwango, hakimu ana kiwango, pia mtoza kodi ana kiwango, daktari ana kiwango, nesi ana kiwango kinachotegemewa, benka ana kiwango kinachotegemewa. Na jamii inakuwa inaamini kabisa kwamba ukiambiwa huyu ni benka kuna kiwango, ukiambiwa huyu ni mbima kuna kiwango, huyu ni mwanasaikolojia kuna kiwango. Na hizo taaluma zote nilizozitaja. Sasa kuto kujua kwamba ni ukosefu wa maadili, wataalamu wa aina mbalimbali ndani ya jamii hawatumii taaluma zao katika kiwango kwa sababu nyingi tofauti, kwa sababu mbalimbali.
Naomba nikukatishe hapa Mama Mtasiwa. Ukisema huyu ni mtaalamu na atumii taaluma yake katika kiwango, unamaanisha nini?
Nafurahi sana hiyo. Kuna kitu kinaitwa performance. Yaani yule mwanasheria ameperform. Ukiambiwa mwanasheria huyo kaperform, yani katumia, kasoma vizuri sheria, kaielewa vizuri, pale alipotakiwa sasa kunyosha hiyo sheria, kuapply tuseme, yani amejiapply, ametumia kiwango cha juu cha utaalamu wake kuwafanyia swala lile la kisheria, kama ni kuamua kesi, kama ni kushauri taasisi au serikali kufatana na sheria yake kwa moyo safi, yani pia kwa kiadilifu, kwamba kwa moyo safi, kwa uaminifu, kwa kiwango cha juu na kiadilifu, kiadilifu yani integrity, yani kiutendaji mzuri, integrity wazungu wanasema, kiadilifu yani kiadilifu ethics, ethics, miko, ameangalia miiko na nini, Na pia hawajui kwamba ni ukosefu wa uadilifu, alafu hawajui kwamba ni kujipunguzia sifa na kujipunguzia maisha yako ya baadaye katika hiyo taaluma.
Yeah.
Yaani unavyokuwa una perform chini, mwisho watu wana mwanasheria gani yule, mchukueni fulani. Mwanasheria gani yule, msikilizeni fulani. Hivyo hivyo unajiharibia. Alafu unakuja kuona kwamba wameniloga. Wameniloga, siku hizi sipati wateja.
Mm.
Wameniloga, sifanye nini? Umejiloga we mwenyewe kwa kuto kutumia maximum of your professionalism, kiwango cha juu cha utaalamu wako.
Haya, mtazamaji, tumepata kusikia kuto kutumia taaluma yako vizuri kiutendaji, wewe Unakwenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania.
Mm.
Kama ni mwalimu, fundisha basi mpaka pale ambako anasema kama kesho hautafundisha tena. Lakini kama ni mwanasheria, kama alivyosema Mama Mtasiwa, fanya vizuri tena kwa uadilifu, si ndio?
Ndio.
Mwanasaikolojia unasemaje?
Hizo ni baadhi alizozitaja, lakini vipo vitu vingi sana. Kwa mfano hata baba kutotimiza majukumu yanayostahiki nyumbani pia ni ukosefu wa maadili, kwa sababu kuna matokeo ambayo tunakuja kuyapata baada ya kuwa hujatimiza majukumu yako kama baba au hujatimiza majukumu yako kama mama pale nyumbani. Kama kuna vitu vitapungua kwa sababu ya uzembe au ya kutowajibika, maanake hii familia hawa watoto wanaweza tena kuanza kutoka kwenda kutafuta mahali pengine. Huko watakutana na vitu vingine ambavyo ni tofauti. Kisababishi ni mzazi, mama au baba, kwa sababu hajawajibika katika namna yake nzuri ya kuweza kuwaweka watoto wale wawe salama katika mazingira yake. Lakini tunaweza tukasema pia mambo ambayo watu hawajui na yanaweza kuwa ni mmomonyoko wa maadili ni namna ya kulea familia, ikiwemo pamoja na masuala ya kuprovide vitu, lakini pia kusimamia tabia na namna kwamba tunaposema kusimamia tabia, mtu asiposimamia tabia vizuri ina maana anasababisha hata maadili kudidimia, maadili kuharibika. Kuna mtu hata tunaita ile Kiingereza wanaita table manner, namna ya chakula tu pale, yani wewe namna unavyokula, staili yako ya ulaji na wafanya wengine wanaudhika. Yaani kuna vitu unaweza kuwa unavifanya unafikiri uko sawa sawa, uko sahihi na ujui, lakini kumbe hauko katika maadili mazuri. Kwa sababu tunasema kuna zile tabia jumuishi za kula kwamba nikiwa nakula na watu wa Dar es Salaam, nikiwa nakula na watu wa Mbeya, nikiwa nakula na watu wa Mara, yani kuna namna fulani inaeleweka. Lakini kuna namna unakaa na watu mpaka watu wanakushangaa. Mpaka mwingine anasema kwa nini nimepangwa hii meza na huyu mtu? Namna tu tabia ya ulaji, unavyokula, unavyotafuna, yani kuna namna unakuwa unakiuka maadili. Na nafikiri hiyo utakuwa shahidi Mama Mtasiwa, hata sisi wakati tunakuwa tulikuwa kuna namna ukila au ukitafuna vibaya mzazi anakukemea. Unatafunaje hivyo? Kwa hiyo kuna namna ya kutafuna, kuna namna ya kumega ugali, kuna namna ya kuchukua mboga. Yani yapo mazingira ambayo unaweza kuwa uko katikati ya watu unayafanya, kumbe hauko katika maadili mazuri, na utatoka pale utasemwa. Wengine wanaweza sikuambie pale pale, lakini watakukwepa siku nyingine.
Alafu pia kama hivyo, kwa mfano vitu vidogo vidogo tu vingine, lakini vinaleta tafsiri mbaya.
Naam. Mbaya.
Kwa mfano nyinyi wakina Mary inawezekana mmekuja mmekuwa mnakuta kila mtu anakuwa na sahani yake.
Naam.
Lakini sisi familia ambazo kwa nakuwa watu 4, 5, 6, 7, masinia, kuna vitu vinaitwa masinia. Ulishawahi kuona masinia eh?
Nimeona.
Masinia yale yenye maua mazuri makubwa ya enzi hizo. Unawekwa mkeka pale, linawekwa sinia na maharage nani wali pale kwenye sinia lote, na kila upande kila mtoto ana kijiko chake, lakini mnamega hapo hapo kwenye sinia na nyama ziko pale nini eh?
Yeah.
Mwingine mtoto mwingine sasa unaanza kumsoma, anaweza kawa yani kila wakati yeye ana excuse, mimi nitakula baadaye, naomba nipakulie pembeni. Lakini baadaye yenyewe mnakuta watu ndio hata mjamaliza kula kishaenda kuchukua kule kwenye kabati mlipomwekea, anaenda kulia chumbani.
Cha kwake.
Hiyo ni tabia fulani inaanza kujijenga ya uchoyo, mtu wa kuficha ficha vitu, hapendi kuwa muwazi.
Naam. Hataki kushare na wengine.
Basi pale mzee anasema, We mara hii umeshaenda kuchukua, sasa basi lete hicho. Anachukua kile chakula anamwaga mle, kaa hapo, endelee.
Kula na wenzako.
Vitu vidogo vidogo tunaanza, jamani, kitu kidogo tu mama amemind na nini, sio nimemind na kitu nacho kiobserve.
Naam.
Okay. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Tumaini Jipya, ndio kipindi hewani, na mada ambayo tunaizungumzia siku ya leo, tunatazamia mambo ambayo jamii haijagundua kwamba haya ni kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Tunasonga mbele, tuyafahamu mambo mengine pia.
Naam.
Mengine kuto kutoa, yani tuseme solution, kuto kutoa maamuzi Kwa muda mwafaka, maamuzi sahihi kwa muda mwafaka, maamuzi yenye msimamo yaliyotulia. Sio leo asubuhi umetoa maamuzi haya, saa 4 mengine, saa 6 mengine. Yawe ya maamuzi yenye msimamo, maamuzi yaliyotulia, yafike mahali pa wanapotegemea kupata hayo maamuzi wakati mwafaka. Kama watu wanataka kujua maamuzi hayo saa 6, saa 6 uwe tayari umeshatoa maamuzi. Kama saa 8 uwe umeshatoa maamuzi. Kuchelewesha kutoa maamuzi ni ukosefu sana wa maadili. Unaweza ukaanza hivyo kuchelewesha tu maamuzi kukasababisha vita, watu wakauana.
Yeah.
Watu wakauana. Kwa sababu watu wanaanza kuhisi sasa anafanya makusudi au hataki kusema kwa sababu ni tofauti na vile jamii inavyotegemea. Kwa hiyo maamuzi yake hataki kusema kwa sababu ni maamuzi mabaya dhidi yetu. Wacha tuanze naye yeye. Sehemu nyingi, nyingi duniani ukitaka kuangalia ni mtu mmoja tu anasababisha, aidha ubinafsi wake, aidha uchoyo wake, aidha uvivu, aidha uzembe, aidha kuto kujiapply kitaalamu au kuto kutumia wataalamu wengine kwa kiwango cha kutosha. Mambo ya kidaktari wewe unataka kuamua mwenyewe peke yako kwa sababu labda ni kiongozi au nini, bila kumtumia daktari akae hapo atumie kiwango cha juu cha udaktari wake kuchangia kwenye yale maamuzi. Pia kukaa kwenye kiti na kuto kutumia, unaambiwa resource, au kuto kutumia wataalamu mbalimbali. Hapa natakiwa nitumie mwanasaikolojia, natakiwa nitumie mwanasheria, natakiwa nitumie mwanakodi au nitumie mhasibu. Hiyo pia ni mojawapo ya tabia mbaya sana ya mmomonyoko wa maadili katika sehemu za kazi au katika organization au katika kanisa au katika msikiti au katika taasisi mbalimbali. Hiyo ni vitu vya hatari sana.
Naam, wakati mwingine tunaweza kuona kwamba ni vitu vya kawaida kumcheleweshea mtu kumpa haki yake ama kuto kumshirikisha mtu ambaye anapaswa.
Unaingia hivi, nakuja, nakuja kila saa wewe nakuja.
Kisaikolojia imekaje kwa yule mtu ambaye atumii taaluma yake ipasavyo katika kuwasaidia wengine ama katika kuleta matokeo chanya kwa jamii?
Naam, ipo hivi kwamba kwanza tayari umeshawalinki wale watu, umeshawatengeneza kwamba wanategemea kitu kutoka kwako. Watu wanafahamu kwamba kuna jambo linatoka pale, kuna kitu kipo pale. Kwa hiyo yale mategemeo kisaikolojia tayari wao wameshajiandaa. Sasa inapokuja kwamba linakuja kinyume au linakuja tofauti na maadili mazuri au kimaadili mabaya, maana yake kwanza unaenda kuwakwaza, kitu ambacho kinaweza kuleta mtafaruku kwamba tulitegemea kitu fulani kiwe hivi, tulitegemea jambo fulani liwe hivi, lakini kwa sababu wewe ya kwenda kinyume na maadili ukaenda tofauti, kifikira si rahisi kuwabadilisha ghafla na wao kuendana na wewe, kwa sababu tayari wao walikuwa wamesha, yani walichokuwa wanakitegemea ni kitu ambacho kimekuja kitu tofauti. Swala amesema swala la muda hapa. Tunataka maamuzi yatoke saa 8, hata kama ni yale yale ambayo tunayataka na wewe ndio hayo hayo ulionayo. Ukituchelewesha saa 8 tutaanza kuwaza kwamba wewe haya maamuzi kwa nini hujafika, yani kwa nini huu muda hujatoa? Inawezekana wewe unawaza tofauti na sisi. Wewe ambacho unakiandaa huko kuja kukitoa ni tofauti na sisi. Kwa hiyo linaweza kuwa jambo ni lile lile, lakini kwa sababu wale watu tayari umeshawa drive, tunasema umeshawa condition. Sasa kwenye saikolojia kuna kitu kinaitwa conditioning. Unaweza nikamcondition panya muda wa kula, kwa sababu yule anakula si kila muda. Naweza nikamcondition akawa anakula kama binadamu, anakula asubuhi, anakula mchana, anakula na jioni, na hata katikati hapa akikutana na chakula asile. Kwa hiyo namna ambavyo unawaandaa watu wewe kama kiongozi na nini, alafu ule muda mwafaka haujatimiza, maanake tayari unawatibua, kwa sababu wataanza kuwaza vitu vingine. Ulishawa condition, ulishawaandaa kwamba sisi tunakwenda hivi. Kwa hiyo ametoa mfano hapa, vita nyingi inaibuka kwa sababu ya matatizo kama hayo. Yaani jambo mlikuwa mko pamoja, ila kwa sababu tu wewe umeenda kinyume, watu wanalipuka.
Haya.
Yeah.
Na mtazamaji, wakati wetu tunakwenda mapumziko, nitarejea. Endelea kubaki nasi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Naam, mtazamaji, tumerejea tena. Kipindi hewani ni Tumaini Jipya, kama ndio kwanza unaungana nasi, na ni kipindi ambacho kinazungumzia swala zima la maadili ili kuhakikisha jamii yetu inakuwa sawa kabisa. Na mada ambayo tunaizungumzia siku ya leo, tunatazamia mambo ambayo jamii pengine haijagundua kwamba haya ni kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Haya tukiyafanya tunaharibu maadili yetu ya Kitanzania. Ndani ya studio kama kawaida, Mama Mtasiwa yupo ndani ya nyumba, mzazi na mlezi, lakini pia mwanasaikolojia Semeni Lukaga.
Naam.
Nitaka niseme ni Simon.
Semeni Lukaga.
Mpiga picha bwana ananiambia siku zote hata unitaji. Leo nitakutaja ndugu yangu. Si unaona eh? Nimekumbuka hili jina mapema sana hapa. Haya, tunasonga mbele. Tunatazamia mambo ambayo ni kinyume na maadili yetu lakini bado yanaendelea kutendeka, pengine kwa kujua au kwa kutokujua. Kabla tujasonga mbele, pengine nirudi kwa mama. Mama, wewe taaluma yako ni ipi? Na kwa miaka mingapi umeifanyia kazi? Je, uliitendea haki? Ulifanya sawasawa na maadili yetu ya Kitanzania? Na vipi pale ambako ulikwenda kinyume na maadili ulijisikiaje? Una taaluma gani kwanza mama?
Mimi taaluma yangu ni muhasibu. Ni muhasibu katika kiwango cha juu CPA.
We, hongera.
Anita Michael Mtasiwa.
Hongera sana mama.
Kwa hiyo unavyoniita kama wanavyoitwa madaktari, dokta fulani nini, mimi naitwa CPA,
Kwa lazima tutangulize CPA.
Wow.
Certified Public Auditor. Na ni mshauri wa mambo ya fedha katika taasisi mbalimbali. Unaweza ukaniita ukanieleza mambo yenu ya fedha, nikawashauri
Okay.
Naam.
Semeni, ulikuwa unafahamu title zote za mama hizi?
ili msipate mmomonyoko hapo.
Hapana, hapana. Muda mwingi tumekuwa naye hapa
Mama yuko vizuri sana.
Nikawashauri kwamba hapa nyinyi ni matajiri.
tulikuwa si
Okay.
Mkitaka muwe matajiri zaidi ni 1 2 3.
Na sawa sawa.
Wakinisikiliza wengi wamefanikiwa, alafu nafurahi sana.
Kwa hiyo pia unatumika kama mshauri mama.
Kama mshauri wao nilete tu kwako na biashara yangu hii mbona haitoki vizuri.
Okay.
Na
Nikiangalia tu basi nakupa 1 2 3, ukifuata nakwambia nitakuja baada ya miezi 6 nione kama umefanyia kazi, najua utakuwa umefika kiwango fulani.
Okay.
sawa sawa.
Wakati mwingine natoa bure, wakati mwingine ndio hivyo inabidi mtu anaweza akanikodi hivyo.
Okay. Zaidi ya miaka 40 unafanya kazi,
41 nimefanya kazi
umeitumikia serikali.
serikali.
Vipi mpaka sasa?
Na mpaka sasa naendelea kuitumikia, ingaje sio katika ile ofisi nilipo, kama mimi mwenyewe binafsi kwenye ofisi yangu ya binafsi na katika watu mbalimbali na katika kanisa kama hivi basi.
Okay. Ulitumiaje taaluma yako?
Taaluma yangu niliitumia vizuri sana. Nilikuwa naendelea kufanya kazi na huku nasoma. Hivyo ninavyokuambia mpaka CPA nilikuwa nasoma nikiwa kazini.
Okay.
Mimi yani maisha yangu ni kukimbia kimbia, yani no time to waste.
Okay.
Sipendi kabisa kupoteza muda toka niko mdogo.
Okay.
Kwa hiyo muda fulani na muda fulani kila siku jioni lazima nipange ratiba ya kesho.
Na mtazamaji wa Tumaini Jipya, tunajifunza jambo hapa, lakini kikubwa ambacho mimi nimejifunza kutoka kwa Mama Mtasiwa, unatakiwa mahali pako pa kazi uwe baraka kwa wengine. Mbali na kufanya kwa uadilifu, kufanya kwa haki, kama taaluma yako inavyokutaka, yani ufanye kama kesho hautafanya tena. Tujitahidi tuwe baraka kwa wengine, nayo ni maadili, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Haya, mwanasaikolojia kwako?
Mimi kwa upande wangu kwanza bado naidai taaluma.
Yaani naidai sana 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 sana. Huu ni mwaka wa 4 unaenda wa 5 tangu nimalize masomo yangu, lakini bado naidai sana taaluma. Na of course kwa sababu tunasema vitu ambavyo unaweza ukavifanya pengine kwa kujua au bila kujua vikasababisha ikawa ni mmomonyoko wa maadili. Kwenye kazi zangu zina changamoto kubwa sana. Na of course katika mtu ambaye asipokaa vizuri kwenye mmomonyoko wa maadili kwenye taaluma yake ni mwanasaikolojia. Kwa sababu kwanza unaenda kuhudumia watu ambao tayari wana matatizo ya kisaikolojia. Yale matatizo ya kisaikolojia yanaweza kuwa pia yamevuruga hata means of communication. Yaani hata namna ya kuwasiliana na wewe pengine hataki, au kama yupo tayari uwezo wa kuwasiliana ni mdogo. Kwa hiyo inatakiwa uwe mvumilivu, umsikilize. Unaweza akakwambia sijasikia, hebu rudia mara tatu mara nne, hutakiwi kukasirika.
Okay.
Hutakiwi yaani kuna namna mwanasaikolojia anatakiwa awe na subira, awe na uvumilivu, ndivyo miiko inavyotutaka. Lakini katika hali ya kawaida tukizungumza katika jamii na kadhalika, taaluma nyingi sana, yani taaluma nyingi sana watu wamekuwa wakifanya kama yani kwa sababu anajua huyu naye mhudumia sio wa taaluma hii. Kwa hiyo kuna vitu vingine hawezi kuvifanya kwa sababu anajua huyu pengine hatajua.
Hajui.
Hajui.
Anamrusha hivi, anamdanganya kiwango fulani au anamfanyia soko katika kile kiwango, hatagundua.
Anamrusha, umeona? Ya, na ndo maana ukifuatilia huduma nyingi za huduma nyingi za kijamii, yes, kwa mfano mahospitali wapi na wapi, sehemu nyingine ambazo watu wanaenda wengi kupata huduma, unaweza kukutana na kesi kama hizo. Kwa sababu mimi nimekuja hapa unijui, wewe ni taaluma yako ukanihudumia, lakini kwa sababu mimi ni mtaaluma pia kama wewe kwenye hiyo fani, hao ndo wanaibuaga mambo. Wewe mbona utaratibu huu bana, mimi sijauelewa huu.
Kwa mfano kama kwenye kodi, Watu hawajui kwamba natakiwa nilipe kodi kiasi gani.
Ndivyo wanavyofanya hivi.
Na watu hawajui kwamba wewe mwenyewe mtoza kodi lazima umfundishe yule mtu namna ya kupunguza athari za kwenye kodi. Kwa mfano kupunguza riba kwenye kodi zake anazotakiwa.
Okay.
Mshauri alipe kwa wakati mwafaka.
Naam.
Penalty. Namna ya kukwepa penalty, ili penalty zipungue.
Ili penalty zile zipungue, sawa.
Namna ya kutumia fursa za kuweza kupunguza kodi, kuweka gharama za uzalishaji vizuri kwa makaratasi, yani dokumenti zinazokubalika.
Ili naam. Naam.
Unamfundisha kwanza, ni sawa na unamnywesha kwanza nani kuku, nani ng'ombe mashudu, afu ndio unamkamua. Unavyokuja kutoza kodi, yeye mwenyewe anaona nina haki hii kodi niliyotozwa, kwa sababu kishanifundisha 1 2 3 4 na nimevitekeleza, lakini bado hiki kipato natakiwa nikilipie kodi.
Naam.
Kuliko mtu anatozwa anakuwa hata hajui. Hiyo ilikuwa inawakera sana watu. Sasa mimi yani katika niseme approach zangu nilikuwa nakuta nawiwa kwanza mtu nimwelimishe. Wanakuwa wawili watatu wanakuja, wewe faili lako ili hivi hivi na hivi, nawaelimisha, afu nawaambia sasa wiki ijayo mkaniletee hiki na hiki hiki na hiki, nije nione, na mtakuja sasa ndo nikokotoe kodi zenu. Mtoke hapa na kitu kinaitwa assessment au makadirio ya kodi. Lakini unakuta mtu asante, nitalipa.
No.
Sana sana anaomba alipe kwa installment, alipe kwa awamu.
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nimekifunza. Ningependa wote wanaonisikiliza katika taaluma zao mfundishe mtu, haikugharimu kitu chochote. Dakika 5-10 mfundishe, nusu saa mfanye kazi.
Okay.
Benki mfundishe mtu vizuri.
Hebu walau tuangalie hili la mwisho, kuto kushiriki masuala mbalimbali ya kijamii katika jamii zetu tunazoishi. Hili nalo linaonekana kuwa ni kinyume na maadili yetu ya Kitanzania
sana Kuna watu wanajisikia, mnasema hivi, jamani, tunaenda labda kwa mfano Visiga.
sana.
Yes.
Au wamama wa Katoliki tunavaa sare jamani, tunaenda Visiga. Hasa we kwa kujiona ni bosi fulani au ni mtu fulani mwenye nafasi ya pesa, nikachanganyikane na wale twende nini.
Yes.
Kwa hiyo unajibaraguza, siwezi kwenda kuchanganyikana na wale, tukaenda huko tunapanda basi kwenda huko Visiga na nini. Vitu kama hivyo ni vya muhimu sana kujishusha, Vaa sare na wenzio, weka begani hicho kitenge, mwende ile makelele kelele na kusukumana kwenye basi, unajifunza maisha,
Naam.
Yes.
unajifunza kitu. Au wamama labda wa Kiislamu, msikiti leo tu watu wa Tabata tunaenda kusali msikiti wa Magomeni na nini, wamama pale wenzio nini, we kwa kuona mke wa kibopa, mke wa tajiri, kwanza baibui langu sio kama la hao wengine na nini na nini, la 200,000.
Baibui langu la 200,000 unajua.
Sasa yani yeye anajibaraguza. Sasa wale wanavyorudi, lakini kupenda kujua kule kumetokea nini, anapenda.
Yes.
Anataka. Yeah.
Sasa yeye daima tu, ndio mnarudi, ndio mnarudi.
Kujitenga.
Mimi ndio tunaitaga wako wale watu wa ndio mnarudi. Kulikoni? Tabia mbaya.
Yeah.
Kwani ukwenda mwenyewe unaweza kumchosha mtu aanze kukusimulia huko ilikuwa hivi. Lakini vya kusimuliwa pia hiyo ndio imeshapita.
Yeah.
Misiba, nenda pale, ukifika watu wanaweka nani pembeni vilemba, mabegi nini, wameweka sehemu, wanaosha sufuria, wanasogeza, huyu anafagia, anafanya fanya.
Naam. Jumuika pale.
Jumuika, shiriki msiba, shiriki on time.
Lakini sio akitoa mchango tu.
Sio kila saa watu wanatoka kuzika, wewe ndio unajitokeza.
Mwingine anaona mchango wake ambao kautuma unatosha mama. Mchango hautoshi.
Wanarusha, anarusha mchango. Huo mchango ndio utabilingita kupeleka jeneza makaburini. Bora mtu anakuambiaje kabisa, bora mnizike kwenye sanduku la 25,000 nipate watu 10 wa kubeba jeneza kuliko niwekewe milioni 2 kwenye simu.
Naam.
Pale kuna mambo mengi ya kufanya kwa mikono.
Naam.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani watu wanafarijika sana, hasa ukionekana ni mtu wa viwango, mtu wa hali ya juu, unajishirikisha kwenye jamii.
Yeah.
Inafariji jamii, inafundisha jamii, inaisogeza jamii mbele.
Naam.
Haya, tutamatishe na mwanasaikolojia kwa
Hizo zote hizo zizungumzwa hizo kitaalamu, sisi wale watu tunaita wana tatizo linaitwa narcissistic personality disorder. Kwa nanilia ya kawaida, nafikiri kwa Kiswahili cha kawaida sana huwa ni watu kama wa majivuno fulani hivi. Yaani mtu unaona kuna swala la kujumuika, wewe hujumuiki, au kama unajumuika unajumuika nusu nusu.
Au late.
Au unachelewa. Kuna namna watu kwa sababu huko ndani tu tatizo limetokea huko ndani, unaambiwa watoto, fungeni milango huko, hebu kaangalieni huko kuna shida gani. Wakiwauliza ambieni hayupo. Ya, unakuta kuna namna fulani yani kwamba wewe unajivuna katika nafasi yako, unajivuna katika pesa yako, unajivuna katika status yako, yani kitu ambacho kinaweza kupelekea shida. Sasa tunasema hawa watu wa namna hii pia kwanza wanakuwa na shida, ndio maana inaitwa disorder, personality disorder, huruka ambayo iko imehama njia wao wenyewe binafsi wanakuwa na tatizo. Kutojumuika kunasababisha pia uwe na mapungufu mengi kibinadamu katika hali jumuishi ya kimaisha.
Okay.
Kwanza kujifunza, hata watu wenyewe mwisho wa siku wasipokuonaona au wakiwa wanakuona mara moja moja, lakini wakaja kugundua kwamba wewe ni mtu ambaye unawakwepa au unajitenga kwa faida yako na maslahi yako binafsi, kuna siku nao watakutenga. Yeah.
Haya.
Na kutwa unauliza nani huyo kagonga, nani huyo kaja, yaani nani huyo, mpaka ujue nani. Sasa mpaka watoto wanakusoma au wasichana wakazi wanakusoma kwamba anapenda fulani atapenda aingie, fulani hatapenda aingie.
Aingie.
Kwa hiyo wanajua kabisa nani wamjibu baba hayupo au mama hayupo, nani
Okay.
Au unapewa na jina hilo hilo hilo, swali lako la kila siku ndo inakuwa jina lako.
wamjibu kwamba yupo. Linakuwa ndio jina lako, nani kaingia.
Oh, na mtazamaji wa Tumaini Jipya, mambo ni mazuri kabisa. Bila shaka unajifunza kitu kutoka kwa Mama Mtasiwa pamoja na mwanasaikolojia hapa. Mimi sina la ziada, nikushukuru kwa muda wako, asante kwa kutazama Tumaini Jipya. Nilikuwa naye mama
Anita Mtasiwa Kiwele.
pamoja naye
Semeni Lukaga, msaikolojia.
mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Jumatatu nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Asante na Mungu akubariki.